Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: tusipoilinda bayonuai tutaangamia na tutaangamiza kizazi hiki na vijavyo.
Wanasayansi wanatuambia sisi binadamu tumeshasababisha bayonuai kupotea kwa asilimia 97. Sisi binadamu tumechafua hali ya ardhi kwa asilimia 75, bahari, maji kwa asilimia 66.
Na hapo baadaye katika mashinani, wachumi kote duniani wameshauriwa kufikiria upya uhusiano baina ya binadamu na uoto wa asili ili kuzuia mifumo ya ikolojia kuharibika zaidi. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 13 mwezi Disemba mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa leo, ikiwa ni mada kwa kina, tukimulika mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mkataba wa kimataifa wa bayonuai CBD unaoendelea mjini Montreal, Canada. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Hii leo huko Montreal, Canada, kuna kuendelea mkutano wa 15 wa nchi wanachama mkataba wa kimataifa wa bayonuai CBD COP 15. Umoja wa Mataifa umetambua harakati 10 zinazoendelea maeneo mbalimbali duniani kwa ajili ya kurejesha mazingira asilia ya dunia, na miongoni mwao ni ukuta mkubwa wa kijani ambao ni mkakati wa kupanda miti kuanzia Afrika Magharibi nchini Senegal hadi Eritrea mashariki mwa Afrika, ikiwa ni umbali wa zaidi ya kilomita 8,000. Uchunguzi wa hivi karibuni wa hali ya chakula nchini Somalia umeonyesha kuwa hali bado si nzuri, lakini haiwezi kufikia kiwango cha kutangaza kuwekwa kwa baa la njaa nchini humo kama ilivyokuwa inatarajiwa hapo awali. Hiyo ni kwa mujibu wa msemaji wa ofisi ya Umoja Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA, Jens Laerke, akizungumza hii leo huko Geneva, Uswisi, na waandishi wa habari. Amesema hali imeimarika kidogo kutokana na mwitikio wa mashirika ya kiutu na kijamii wa kuongeza usaidizi ili kuepuka baa la njaa nchini humo. Na hii leo shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni kanda ya Amerika PAHO limesema Haiti imepokea dozi milioni 1.17 za chanjo dhidi ya kipindupindu kwa ajili ya kampeni ya chanjo inayotarajiwa kuanza siku chache zijazo kupambana na ugonjwa huo ambao bado ni tishio nchini humo. Taarifa ya PAHO iliyotolewa hii leo mji mkuu wa Haiti Port-au-Prince inasema walengo wa chanjo hizo ni watu wote wenye umri kuanzia mwaka mmoja katika mkoa wa Port-au-Prince na mkoa wa Mirebalais ambayo imeathirika zaidi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutusomea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani, tutasikia ushauri wa mwanauchumi mashuhuri duniani Sir Partha Dasgupta. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani. Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mkutano wa 15 au COP15 wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu bayonuai CBD unaendelea mjini Montreal, Canada, ukizikutanisha serikali kutoka kote duniani na wadau wengine muhimu kwa lengo la kuafikiana malengo mapya yatakayoiongoza dunia katika hatua za kubadili mwelekeo na kusitisha upotevu wa bayonuai ambao ni tegemeo la viumbe na mazingira ifikapo mwaka 2030. Je, malengo hayo ni yapi na kwa nini ni muhimu kufanyika kwa mkutano huo sasa? Tuungane na Flora Nducha katika mada hii kwa kina. Kwako Flora.
Kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa bayoanuai CBD, upotevu wa bayoanuai unaongezeka kwa kasi ambayo inatishia mustakabali wa dunia, kwani uhai wa viumbe vyote vilivyomo duniani vinategemea bayoanuai na matendo ya binadamu ndiyo chachu ya upotevu huo. Elizabeth Mrema ambaye ni katibu wa CBD amezungumza na UN News akiwa mkutanoni mjini Montreal, Canada. Anaeleza umuhimu wa mkutano huu ambao ni wa kuchukua hatua.
Ni muhimu kwa sababu hasa kutokana na Ripoti zilizotolewa miaka ya karibuni na wanasayansi na wanabiolojia, ambayo ripoti zote zinasema matendo yetu sisi binadamu katika bayoanuai ndiyo yamesababisha hali mbaya ya dunia tuliofikia. Na kwa nini hali mbaya? Wanasayansi wanatuambia sisi binadamu tumeshasababisha bayoanuai kupotea kwa asilimia 97. Sisi binadamu tumechafua hali ya ardhi kwa asilimia 75, bahari, maji kwa asilimia 66. Pia tumechafua maeneo ya wetlands kwa asilimia 85, coral reefs kwa asilimia, hapana, kwa bahari asilimia 66, coral reefs asilimia 50 yote imepotea.
Bi Mrema akaenda mbali zaidi na kufafanua ni kwa nini binadamu hawezi kuishi bila bayonuai.
Kwa sababu bayoanuai ndio inayotupa chakula, ndio inatupatia maji tunayokunywa na kutumia, ndio inayotupa madawa. Hasa dawa za kansa leo kwa asilimia 70 zinatokana na bayoanuai na mimea iliyoko kwenye bayoanuai. Kwa hiyo unaona ni muhimu wake. Pia bayoanuai ndio inapatia watu sio tu chakula na maisha, kazi, makazi inatokana pia na hii asili. Lakini pia wanasayansi wanatuambia again, sisi binadamu tumesababisha hali hiyo mbaya ya mazingira kiasi ambacho hakijapata kutokea katika ulimwengu huu tunaoishi. Na vile vile wametuambia kwamba kama hakuna kitakachofanyika wakati huu na kwa haraka, ina maana tunasema vizazi vijavyo, watoto wetu, wajukuu wetu watakuwa hawana mahali pa kuishi, wakati sisi watu wazima tulioko sasa hivi ndio tuliochafua haya mazingira.
Sasa nini kinachopaswa kufanyika?
Pamoja na haya maafa yote binadamu tuliosababisha, wanauchumi wanatuambia vile vile asilimia 50 ya maendeleo ya nchi yanatokana na bayoanuai, na wakiweka kwenye fedha ni bilioni 44 kwa mwaka pesa za Kimarekani zinatokana na faida ya bayoanuai. Kwa hiyo ina maana kila tunavyoendelea kuchafua mazingira, dunia inakosa hiyo asilimia 50. Pia dunia na nchi nyingi zinakosa ile sehemu ambayo ingeweza kupatia watu kazi, wakulima, wanaolima, wanaoangalia wanyama porini, wanaofanya kazi kwenye mahoteli. Kazi zote zinazotokana na bayoanuai zitakosekana. Na ripoti pia zinatuambia itakapofika mwaka 2030 hiyo bayoanuai itaweza kupatia watu 395,000,000 kazi. Na sasa hivi kila nchi inazungumzia vijana hawana kazi, lakini bayoanuai inatoa kazi nyingi, lakini vile vile lazima tuiangalie ili iweze kutoa hizo faida. Na vile vile pia tunasema ili bayoanuai iweze kusaidia wananchi inahitaji iangaliwe vizuri, ihudumiwe, na pale ilipoharibika iweze kurudishiwa, na manufaa yanayotokana na bayoanuai yaweze kugawanywa bila upendeleo kwa wale watu wote, hasa tukiangalia wale tunaita indigenous peoples na local communities. Sio tu kusema wale watu walioko vijijini, lakini tunazungumzia wale watu wa asili ambayo maeneo yale ambayo wanakaa wao, pia wanasayansi wamesema ndio yana bayoanuai nzuri na endelevu kuliko sehemu nyingine zote. Kwa hiyo ni watu muhimu, lazima waangaliwe. Nikisema hivyo, ndio maana sasa hivi dunia nzima iko Montreal, ili hapa Montreal katika wiki mbili hizi wanajadiliana ili kuweza kuja na mfumo mpya wa bayoanuai utakaoweza kutusaidia sio tu kupunguza upotevu wa bayoanuai, lakini kuweza kusimamisha kabisa kabla ya mwaka 2030.
Bi Mrema ameainisha kwamba kuna mfumo mpya ambao utahakikisha bayoanuai inalindwa.
Huu mfumo mpya una malengo kamili ambayo yatatuwezesha kufikisha hapo, malengo ambayo yatakuwa ndani yake pamoja na actions au shughuli ambazo kila nchi itatakiwa kuzifanya, na kila nchi pia itatakiwa kutoa report inafanya nini, ili kila nchi iweze kwa pamoja kuweza kucontribute katika kuhold na kusimamisha kabisa upotevu.
Mkutano huo ni wa wiki 2. Nini matarajio ya CBD katika mkutano huo?
Kwa hiyo tunategemea baada ya wiki 2 viongozi walioko hapa waweze kukubaliana na huo mfumo ambao sasa ndio utaiwezesha kuiongoza dunia nzima, na umuhimu utakaofuata baada ya hapo ni kuhakikisha huo mfumo mpya au mkataba mpya utakaokubaliana vile vile pia unatekelezwa katika nchi au unakuwa implemented at national level. Isipofanyika hivyo, ina maana tutakuwa na mkataba kwenye karatasi ambao haitasaidia kurudisha maji tunayopoteza, kuchafua hewa, madawa tunayohitaji na pia kuhakikisha bayoanuai inaendelea kutupatia kazi.
Mkutano huo ulianza Disemba 7, utafunga pazia Disemba 19.
Shukrani sana Flora Nducha na Elizabeth Mrema kwa mada hii kwa kina, na kila la heri kwa viongozi wa dunia katika mkutano huo ili kutoka na maamuzi yatakayolinda mustakabali wa sayari hii na viumbe vyote vilivyomo. Na sasa ni mashinani. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Mazingira Duniani UNEP limemtangaza mwanauchumi mashuhuri duniani Sir Partha Dasgupta kuwa bingwa wa mwaka huu wa 2022 wa shirika hilo katika kipengele cha sayansi na ubunifu kutokana na kazi zake nzuri za kihistoria zinazohusisha uchumi wa bayoanuai na maendeleo ya wananchi. Na hapa Sir Dasgupta anatoa ushauri kwa wachumi kote duniani.
When you read economic forecasts,
Unaposoma utabiri wa kiuchumi unaotolewa, wachumi wanakuwa wanazungumzia uwekezaji katika viwanda, viwango vya ajira na ukuaji wa pato la taifa GDP. Kamwe hawataji kinachotokea kwenye mfumo wa ikolojia. Kwa hivyo nilijaribu sana kujenga upya uchumi kwa kuweka kipengele cha uchumi wa binadamu kama ilivyoweka katika asili. Kitu ninachokifuatilia kwa umakini ni kuonyesha juu ya tija ya uzalishaji wa kiuchumi unaotegemea kabisa chombo hiki ambacho kina kikomo tunachokiita asili. Mahitaji ya kimataifa ya bidhaa na huduma asilia yanazidi uwezo wa asili na usambazaji wa misingi endelevu. Uoto wa asili unaweza kupotea ndani ya sekunde moja. Unakata misitu tu, anapita. Unaweza kuwa na uchumi unaokua, lakini unaweka shinikizo zaidi kwenye sehemu ya dunia ambapo uhai wawezekana kuwepo na kusababisha upoteaji wa bioanuai na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hivyo, nadhani jinsi tunavyopima mafanikio ya kiuchumi au kutofaulu kwake kunahitaji kujenga hoja hizo kwa kuzingatia hili.
Built with this in mind.
Ama hakika uoto wa asili unapaswa kulindwa kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Shukran sana Sir Dasgupta kwa ushauri wako. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi kwa leo, tukutane tena Alhamis kwa mada nyingine kwa kina na kujifunza lugha ya Kiswahili. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York.